Nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi makubwa alionayo kwa wananchi wake, kwa sababu kazi kubwa anayoifanya pamoja na kujenga uchumi ni swala la huduma kwa jamii. Na Mheshimiwa Rais anasema hataki kuwa na maendeleo ambayo hayagusi watu wa kawaida. Hatupendi kuwaita watu wa chini, ni wa kawaida wenye uwezo mdogo. Kwa anasema anapotaka kuwa na maendeleo yoyote lazima yawe na trickle down effect, lakini yawe na multiplier effect pia. Una multiplier effect lakini you touch people wa ngazi ya kawaida kabisa, ngazi ya mwanzo. Na hili analolifanya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha anawagusa hao, kwa sababu wale ambao kidogo alhamdulillah wana uwezo wa kusafiri kuja kwenye hospitali kubwa, lakini kuna watu ambao ile accessibility kuweza kuja kwenye huduma ambazo ni hizi kubwa, uwezo wao bado ni mdogo. Ndio sababu Mheshimiwa Rais amefanya hii jitihada, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie kila la heri, aendelee kutunufaisha Watanzania. What matters most kwa wananchi ni outcome kwa wenyewe, matokeo yanayowagusa wao moja kwa moja, na kikubwa zaidi ni visibility. You can have a lot of data, ukasema tuna madaktari hawa, mkatumia ratio zile international hivi, Afrika hivi, this how we fare, lakini kama mwananchi yeye bado ana changamoto za afya, it is nothing. Beauty is in the eye of the beholder. Anategemea yeye anakudefine mnafanya vizuri from his or her own perspective, not yours. Kwa hiyo mnachofanya mnasaidia pia waweze kuwa karibu na nyinyi, kwa sababu udaktari ni kazi ya wito, na mimi lazima niseme, tunafahamu hichi mnachofanya mnajitolea, hata mnapolipwa bado mnajitolea, kwa sababu daktari, nafahamu mimi nimeona watu wana ndugu, mtu anaugua, anakuwa kwenye changamoto, ndugu yake mwenyewe anashindwa hata kumgusa, hata kumhudumia, lakini unakuja as a doctor unamhudumia. Nashukuru siku hizi mna zamani tulikuwa tunafundishwa first aid, weka mdomo hivi, puliza. Siku hizi mnaenda vile vile mnachukua a lot of precaution measures, kwa sababu wakati mwingine ni nafahamu haya magonjwa niliyosema changamoto tulizopata, ninajua madaktari na manesi walipata shida kiasi gani. Wengine wanasema tukitoka hapa tunaenda kuletea changamoto familia zetu. Nikawa nafikiria wengine kuwaweka Msimbazi Center ili wakiwa wanatoka kuhudumia wamalize wiki mbili, alafu ndio waende kwenye familia zao. Kwa hiyo wakati mwingine you are vulnerable katika hizi changamoto, lakini mnajitoa. Kwa mimi niseme kwamba tuna respect sana. Kwenye mkoa wetu wa Pwani tuna hospitali 13, moja wapo ni hospitali ya rufaa, lakini tunatarajia tutakuwa tuna hospitali kubwa nyingine pale Rufiji, tutajenga kama bilioni 10 na kitu hivi. Tuna vituo vya afya 50, tuna zahanati 388 na nyumba za kuhudumia wajawazito na vituo vya kujifungulia 22. You can imagine kazi iliyofanywa sio ndogo. Sasa jambo kubwa pia tunafahamu kwamba serikali imeleta vifaa vingi sana, vifaa vingi, lakini tunasoma hapa, dunia inakwenda mbele, technology is on the move, a lot of changamoto, maradhi mengine hayakuwako zamani yanajitokeza sasa, tunaleta facilities, lakini kinachomata zaidi ni exposure pia. Kwa sababu hata kama ulisoma zamani leo unaletwa, mimi wanaona, na hii ni changamoto naiona, tunasema Mheshimiwa Rais ameleta digital x-rays? Lakini najiuliza ukienda kila sehemu anasema hatuna wataalamu wa x-ray. What is the meaning of digital? Digital, you have someone at the center, inachukua inapeleka, unasoma, unaleta picha, mtu anafanya kazi. When you have a digital x-ray, you don't need a physical presence ya mtaalamu wa kusoma x-ray, si ndio? Ndio. That's why you have, sasa unakuta una vile vitu, lakini tunaweza kuwa tuna facilities, watu hawajui namna ya kuvitumia. Sio kwa sababu hawana uwezo, they are not exposed to those kind of development. Kwa tunachosema ni kwamba lazima tunaleta facility nyingi, lakini nimefurahi zaidi mnaposema kwamba mnajua mnaenda kufundisha on the job, mnafanya mentorship and coaching and mentorship. Hiyo ndio ni capacity building, is very very key and very important. Kuna madaktari wengine, mimi na rafiki zangu ni madaktari. Sasa wanauliza, nataka kwenda kwa huyu, anasema ah, huyo profesa alikuwa mwalimu wangu, amenifundisha.
Lakini problem yao bado unajua zamani tulikuwa tunaingia kwenye kompyuta wanasema C backslash sijui nini nini nini. Siku hizi unaenda tu, you have an icon, tap, simplified, simple and easy. Sasa kuna mtu mwingine alivyosoma zamani, na mimi wanawaambia hata upande wa taaluma yetu sisi katika management, kuna watu wamesoma vitabu zamani, lakini if you want to go to create your leading edge, comparative advantage to others, always nenda katika soma hizi professional journals. Watu wamekaa maforum, wame question theories walizozitunga wenyewe, wamebadilisha. Wewe unasubiri kitabu kiwe reprinted lini? Ni kitabu kikubwa ulisoma miaka 30 iliyopita. Lakini kama unaenda kwenye professional hizi, na ndio maana unakuta hata madaktari wengine, mimi wanaona, nilimuuliza daktari mmoja, nilimkuta na laptop kama mbili hivi tatu, anafanyia damu, lakini anasoma. Anasema sisi kwenye taaluma yetu kila siku vitu vipya vinatoka. Kwa hiyo sio nilichokisoma darasani nikapata 100, lakini sasa hivi inawezekana kuna vitu vimekuwa simplified, kuna vitu vimekuwa, kuna new way of doing things. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yametokea, na najua nyinyi in order to be the best doctor lazima muweze kujiendeleza sana, na worse enough, the global village sasa hivi dunia imekuwa ni kijiji. Unapata mtu ametoka Marekani, mtu ametoka Australia, mtu ametoka Asia, South America. Anapokuja kwa daktari wewe anataka ahudumiwe kama daktari yule yule anayemhudumia wakati wote, kwa sababu uwekezaji umekuwa mkubwa, mwingiliano umekuwa mkubwa. Kwa hiyo unatakiwa to be on top of what you are doing. Sasa mimi nilikuwa naona daktari anasoma, anaangalia, anasema sasa hivi kuna a lot of research zinafanyika, kuna mabadiliko mengi yanafanyika. Kwa hiyo ninachotaka kusema, najua nyinyi you are reading, always you are questioning the status quo. What is better yesterday or today is no longer, it may not be the right thing or the best tomorrow. Kwa hiyo nyinyi mnafanya hayo yote. Niwakaribishe sana wananchi wetu, wa majority ni hawa ambao mnaenda kuwahudumia. Sisi wengine hata ukinihudumia kama ni muungwana sana nitakwambia thank you. Otherwise nitasema this is what you are supposed to do. Okay? Lakini yule wa kijijini ambaye amehangaika miaka yote, amepata shida, unapomhudumia akikuona wewe, kwanza kukuona tu kama daktari tayari ni sehemu ya tiba, anaanza kupata faraja. Kwa hiyo kuna watu kule wana shida, hawana uwezo, lakini mkiwaona vile kwa kweli mnasaidia. Kwa hiyo mnafanya jambo ambalo ni jambo jema sana. Nisema nizungumze haya machache, ila nikataka ni wakati mnafanya utambulisho, I was quickly in a very primitive way do some kind of analysis and matching. Nimeona kuna baadhi ya wataalamu mnapelekwa baadhi ya maeneo, nikajiuliza maswali, aidha huko ndio kwenye changamoto nyingi za mlipopelekwa, mlifanya that kind of analysis before, au umeangalia the kind of facilities zilizopo au nini. Kitu ninachokijua nimwambia daktari na juzi, miezi miwili mwezi mmoja uliopita nilikuwa na Profesa Janabi hapa.
Naitwa Dr. Benedicto Ngaiza, mganga mkuu mkoa wa Pwani. Tumepokea madaktari bingwa 45 kwenye mkoa wetu ambao wataenda kwenye halmashauri zetu zote 9. Tushaanza maandalizi tangu wiki iliyopita kwa kuwatangazia wananchi kwamba kutakuwa na hizi huduma za kibingwa ambazo ni ubingwa wa magonjwa ya kike na uzazi, watoto, upasuaji, tena upasuaji ule wa kibobezi, lakini tunao daktari bingwa wa anayehusika na dawa za usingizi. Kwa hiyo kimsingi niwaombe wananchi, nitoe rai kwa wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi kwenye maeneo hayo ambayo madaktari bingwa watakuwepo. Watakuwa kwenye hospitali zote za halmashauri, hospitali zetu zote za wilaya watakuwepo kwa kuanzia leo tarehe 3 mpaka tarehe 7. Huduma zote muhimu zitatolewa katika maeneo hayo, na wale watakaogundulika kwamba wanahitaji rufaa, rufaa zitatolewa kwenda kwenye ngazi za juu zaidi kulingana na madaktari watakavyoona. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze. Hii ni fursa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametupa fursa ya kufikiwa karibu na hizi huduma. Kwa hiyo niwakaribishe.
Mnategemea kuwafikia wangapi ama watakaojitokeza wote wale?
Tunatarajia watakuwa wengi sana kwa sababu tangu juzi napata simu kwamba watafika saa ngapi, maana yake hamasa ni kubwa.
Tayari wananchi wameshajitokeza katika yale maeneo, na ndio maana tulimwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aweze kuona haraka ili waweze kwenda kutoa hizi huduma. Magonjwa 10 yanayoongoza kati ya magonjwa yote mara nyingi kwenye takwimu zetu ni ugonjwa wa malaria. Tunayo maeneo ambayo bado hali ya malaria ni kubwa, na ukilinganisha kwamba ukiangalia hali ya hewa ilivyokuwa mwaka huu, maeneo mengi yalipata mvua nyingi na kukawa na mafuriko. Kwa hiyo kwa kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia kwamba wagonjwa wa malaria wameongezeka. Kwa hiyo hilo ndio ugonjwa ambao limeongezeka, lakini pia na yale magonjwa ya njia ya hewa nayo yameongezeka kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 na makundi mengine yameongezeka, lakini hiyo ni kutokana na hali ya hewa ambayo tulikuwa nayo.
Naitwa John Mena, natoka Wizara ya Afya makao makuu Dodoma, lakini leo tuko mkoa wa Pwani kwa ajili ya kufanya kampeni ya kutoa huduma kwa wananchi. Inaitwa kampeni ya Mama Samia kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, na kuanzia leo mpaka Ijumaa madaktari bingwa wa kada mbalimbali watakuwepo hapa katika hospitali zote za mkoa wa Pwani, na watakuwa wanafanya huduma mbalimbali kuwaona wagonjwa katika hospitali zote za mkoa wa Pwani, na kuanzia leo mpaka Ijumaa. Kwa wagonjwa wote ambao watakuwa katika maeneo hayo wanaweza kuonwa, lakini kwa wale wagonjwa ambao wanahitaji rufaa pia watapewa rufaa kwenda kwenye hospitali zetu za mikoa kwa ajili ya kupatiwa huduma mbalimbali. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi kuja katika hospitali zote za mkoa wa Pwani kuja, madaktari bingwa wapo kuanzia leo mpaka Ijumaa, wataona, watapata huduma zote za kibingwa kulingana na tatizo lake. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji huduma za rufaa watapewa huduma ya rufaa kwenda kwenye hospitali zetu za mikoa na wilaya ambazo zipo katika mkoa wa Pwani.
Kampeni hii ni mpya ama ilikuwepo tangu mwanzo?
Kampeni hii sio mpya, lakini ni kampeni ambayo imeandaliwa na Rais Dr. Samia kwa kushirikiana na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Lakini nia hasa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kutoka kwa madaktari bingwa ambao wengi hawawezi kuzipata, ni mpaka aende kuipata sehemu ya mbali kidogo. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kushirikiana na Rais Dr. Samia wameamua kuchukua madaktari bingwa kutoka katika maeneo mbalimbali kuwapeleka katika hospitali za wilaya ili waweze kutoa hizi huduma kwa wananchi ambao wana matatizo mbalimbali. Lakini unaweza kuona mkoa wa Pwani sio mkoa ambao tumeanzia, imeshafanyika katika mikoa mingine mingi zaidi, lakini mkoa wa Pwani ndio tumefikia kwa sasa. Na ukiweza kuangalia kwamba tumeona kwamba inatuletea matokeo chanya, wananchi wengi sana wanajitokeza kuweza kupata hizi huduma. Kwa hiyo ni kampeni ambayo tumeona inatupa matokeo mazuri, na Mheshimiwa Waziri wa Afya ameshauri kwamba iendelee kufanyika ili wananchi waweze kuendelea kupata hizi huduma za afya katika vituo ambavyo madaktari hao wapo kuanzia wiki nzima hii.
Hivi kampeni tutahitaji jina lake?
Inaitwa Mama Samia kampeni pata huduma popote.
Okay.
Kwa hiyo ni kampeni ambayo wiki hii iko katika mkoa wa Pwani na wananchi wako wanakaribishwa katika
Inaitwa madaktari bingwa wa Dr. Samia.
inaitwa ni madaktari bingwa wa Mama Samia, madaktari bingwa wa Mama Samia ambao wanakwenda katika hospitali zote za mkoa wa Pwani kwa wiki hii, lakini sio mkoa wa Pwani pia tu, na mikoa mingine inaendelea. Kwa hiyo unaweza kuona wiki hii imefanya mkoa wa Pwani, lakini ukashangaa wiki ijayo pia wataendelea mikoa mingine kulingana na jinsi wizara ilivyokuwa imepangwa. Lakini hii kampeni itafanyika nchi nzima na hospitali zote. Ukiangalia tuna madaktari bingwa wa maeneo yote. Madaktari bingwa wa maeneo yote wako katika hizo hospitali. Kwa hiyo sio issue ya kutoa huduma pia, ni pamoja na issue ya kuwajengea uwezo madaktari walioko katika maeneo yale. Kama unaweza kuona watu wanapewa huduma, lakini pia kuna madaktari katika hiyo eneo ambao wanatoa huduma, pia wanapewa nafasi ya kujengea uwezo kuendelea kutoa huduma. Hata madaktari bingwa wakiondoka, bado madaktari walio katika eneo lile watakuwa wamejengewa uwezo kuendelea kutoa huduma zile zile.
Na wapo wangapi?
Madaktari wako 45. Wako 45 katika mkoa wa Pwani una halmashauri 7, halmashauri 9, na kila halmashauri kuna madaktari watano watano. Kwa hiyo ukipiga haraka haraka kwa madaktari bingwa 45 wa maeneo yote. Kwa hiyo anahitaji huduma ya upasuaji, anahitaji huduma ya mtoto mchanga, anahitaji huduma ya damu, madaktari wako kila aina. Kwa hiyo wanafika pale. Na wale ambao wanahitaji huduma ya rufaa watafanyiwa pale pale na watapewa rufaa kwenda kwa sehemu nyingine. Kuna hospitali ya rufaa kwa mfano hapa Tumbi, kuna hospitali ya rufaa Mloganzila, kuna hospitali ya rufaa Muhimbili. Wale ambao wanahitaji kupewa huduma ya rufaa pia watapelekwa kwenye hizo kupata huduma za rufaa.